Mimi venye naweza sema, okay, mtu anakosea na unajua pia serikali imekubali hata ukuwa hata na wife watatu, watano, wawili si mzigo kwangu.
Eh, wawili unawezana nao.
Yeah, itakuwa mzigo. Hata itanifanya nikuwe na effort pia ya kwenda kufanya kazi sasa.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, niko na King'ori ule msapere. Kwa nini unajitanga hivyo?
Mimi, King'ori ule msapere, unajua mi ni msapere. Na juu, wacha nikwambie kuna kitu moja huwa inanisumbua sana. Ni hiyo accent ya kuwa msapere. So mi nikasema, wacha tu watu wanijue kama msapere. Juu hata
Uking'oa.
niking'oa tu wanajua mi ni msapere na wasapere. Najua tunakuanga tu hivo.
Okay, so anyway, Angels, the reason why niko hapa na King'ori, as you can see, hayuko that happy. King'ori umeamua kuniita na tuko karibu na kwa Suzy. Tunaenda kufanya nini? What's the occasion?
Wanjiku, sijui hata nianzie wapi. Juu nimekaa hivi nikafikiria. Najua tangu ile time penye tulienda tukafukuzwa. Mi nilienda, tukaenda back. Si unakumbuka?
Tulienda kuchukua mtoto.
Tukaenda kuchukua mtoto. But vile Maggie waliongea na Suzy hata sijui. Cause ili have Maggie alimeni huko. Na mimi sasa ikabidi tu nimejitoa huko. That's why nimeamua tu niweze kukuita. Unajua siwezi enda huko peke yangu. Kwa sababu nilifukuzwa hadi saizi huwa simu hazichukuliwi.
So haujaongea na Suzy tangu hiyo siku?
Hatujaongea na yeye in fact cause unajua kama kawaida tukihave hivo huwa simu zangu huwa hachukui. Yeah, so inabidi tu sasa nichukue step tuende tujue shida iko wapi kwa sababu nimeona yenyewe hapo nilikosea. Okay, naeza admit tu nilikosea.
So hata before tuendelee King'ori nikuulize, Angels, you know the reason why we are saying that it's because pia mimi venye tulirudi na King'ori kwa nyumba hiyo siku kuendea mtoto wake na Mage, Suzy alisema hataki to record the next part. She said she wanted to have a civilized conversation with the two of them and then later on ukanicall ukaniambia Mage amebaki, wewe umefukuzwa, si ndio?
Yeah.
So mi niko na swali, kwa nini Suzy aliamua kukaa na Mage na mtoto?
Unajua ile kitu ya kwanza, mi by the way, mi najua nani Suzy ni mtu wa good hearted. Ni mtu anakuanga na ule utu na as in sijui naeza sema aje but yeye ni mtu mpoa. That's why ninataka niende niombe msamaha kwa sababu najua tukiendelea tu hivyo, akiweza nipatia chance hivyo, I know tunaeza enda far. So the reason alihave kuacha Maggie akae hapo ni kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alimtoa huko nyumbani. Unacheki? Na so ingekuwa hivyo as in Maggie aende hivyo ama kitu imhappenie ama in case of anything apatwe na kitu fulani, unajua all blame ingekuwa kwa Suzy. Unaona? That's why aona hiyo ndio maana alifanya nini kumuaccept. But si unakumbuka alisema anataka tu agojee time waende nyumbani ampeleke nyumbani but in a manner way. Ya si hivyo kumfukuza tu kama nini. Yeah.
So hata before we continue, wewe hiyo siku ulikuwa umesema ati hautapeleka Mage nyumbani we mwenyewe, utampandisha gari aende. Na sahii tunaona Suzy amemkubali kwake, ako hapo na yeye. So like, do you feel like hao wata gang up against you? Na kwa nini kwanza ulikuwa unadanganya Suzy ati hata hujui Mage, you know?
Unajua ukikaa na mtu Wanjiku huwa unamjua. Unacheki? Na mimi Maggie namjua vizuri sana. Unaona anaishi kwetu pia. Mi namjua vizuri. Na ni mtu anaweza kukuaibisha. Kabisa, si unaona hata venye anaropokaropokwa tu hivyo. Ako hivyo. Unaona? Na hawezi change. Unacheki? So, sikuwa nataka aanze kuja hapa kuchoma choma vitu kwa kunichomea kwa Suzy. Kwa sababu, for one, mi napenda Suzy. And vile Suzy alimleta hapo, by the way sikuwa na expect hivyo. Unacheki? So, kuona Maggie hapo, nilijua kuna vitu mob sana ataropokwa, unaona? Mi namjua vizuri sana.
So that's why ulikuwa unamkana?
That's why, yeah, but Naona tu ni ile tu ni anga na nini, unaona. But nilikuja nikajirudia, nikaona yenyewe hata kama nilifanya kitu mbaya, but lazima ningefanya hivyo, lazima ningecheza hivyo so that unajua ndio niweze kurekebisha mambo mingi hapo hivyo.
Sasa hivi unaona kama Suzy na Mage wanaendelea aje pamoja kwa nyumba, kwa hiyo nyumba ya Suzy? Wanaelewana ama wanakorofishana ama?
Mi hata sijui. For one, Mage hana simu, so siwezi mpigia simu ama yeye hawezi nipigia. Second, Suzy hataki kuchukua simu yangu. Unaona? That's why nilisema lazima at least tuone munisaidie venye tunaweza fikia Suzy. Tuone kama at least anaweza nisikiza even for once. At least tuone kama mambo itakuwa poa. Unajua hakuna mtu huwa hakosangi. Kila mtu huwa anakosea. Na mimi naona nimekosea na niliongea vitu mbaya pia concerning Mage, but ni kwa sababu unajua sometimes Mage huwa ananiudhi sana. Unacheki? Huwa ananiudhi na mi sitakangi nikuwe na yeye mbele ya watu. Kwa sababu najua lazima atachoma. Yeye hata mdomo hajui kucontrol. Unacheki? So mi namjua. Unaona? That's why niliact hivyo na lazima ningeliact hivyo.
Lakini watu najua walikuwa wanakufault, wanasema Mage ni msichana mzuri, wanampenda hadi. So, wewe unaona kama they don't know the real her.
Hakuna, wacha nikwambie, wamemuona tu pengine once ama twice ama venye alikuwa anaongea, unaona? But hawajakaa na yeye hata even 2 days ama more, unaona? Mi nimekaa na yeye, si nimekuambia mi namjua. Nimekaa na yeye, najua ako aje, unacheki? So venye hata alikuwa anaongea hapo, at least hata tunaweza sema hiyo ni kiojo tu. Yeah, namjua vizuri. So watu wanaposema mi niko na makosa sijui nini, pia waangalie pia pande ya Mage, kwa sababu hata yeye ni mofa ya si mtu ati unaweza hapa hivi anaweza kuwa mcool, hata hakuangi mcool.
But labda anasikia vibaya juu ulimwacha na mtoto pia hata haushughuliki nao.
Unajua ile kitu ilifanya mi niache Mage ni kwa sababu yeye kuna vitu huwa ananikumbusha za past sana. Mi sitakangi, actually mi sitakangi. Unaona? Mambo ya sijui tukikosana kidogo anaanza kuniambia sijui mambo ya Gishogona, sijui nani. Hizo vitu zina akikasirika hivyo anaanza kusema mambo za past, mambo zenye mlisahau na zenye anaanza kukukumbusha, unaona? Vitu kama hizo zina ni hurt sana. So nikianza kuimagine, oh, walikuwa na Gishogona, sijui alikuwa anafanya nini, unaona? Vitu kama hizo. So yani inaonyesha ni kama kuna mahali ameweka Gishogona kwa roho yake. Ama ukiona mtu anaongea kuhusu mtu fulani kwa sababu unasikia akisema afadhali nani, afadhali mtu fulani, unacheki? Ni kama bado amemweka kwa roho yake, unacheki? Hiyo ndio kitu inaniudhi sana. So wakati mmekosana kidogo na Mage, anaanza kukukumbusha past things, unaona? Na hiyo ndio sipendangi. Na hiyo ndio kitu huwa inaniudhi sana. Na mkienda mkiongea kidogo anaanza kukukumbusha vitu za kitambo.
Sasa nikuulize sahii tukienda kwa Suzy because we are going to go and see kama atakuongelesha. Wewe unataka nani Mage abaki huku ama unataka arudi nyumbani because it's going to interfere with your relationship either way.
Mile kitu poa, by the way, tuge solve hizi maneno, Mage aweze kurudi nyumbani, unacheki? Aende, unaona kama saizi ako na mtoto na ako kwa wenyewe, unacheki? Hawezi kaa hapa forever, unacheki? Lazima adecide hata yeye arudi nyumbani. Kama ni support yoyote, mi nitakuwa ninashughulika. Kama ni mtoto ako na chakula ama nishughulikie, kwa sababu hizi vitu zishawa jitokeza hivyo, nitakuwa nashughulika mambo za food na nini, but yeye kwanza arudi nyumbani. Kila kitu yenye atakuwa anataka, nitakuwa na provide.
Akirudi nyumbani unaona kama Suzy atakukubali tena?
Ndio naenda kujaribu, ndio nataka nijaribu, kwa sababu najua nimehurt Suzy and ni ngumu, but ndio nataka nijaribu. Unaona kama saizi aniongeleshi na ni difficult sana. So kwa sababu mi najua kitu ya kwanza huwa nawadhamini nyinyi, so mi tukiwa pamoja anaweza tu excuse, unacheki? So that's why nataka niende nijaribu bahati yangu. Ni yeye najua yeye anakuanga na roho safi, najua namjua ile time tumekaa na yeye Namjua tu. Na acha nikwambie kitu ingine. Hakuna mahali utaweza enda life iende tu nini 100% perfect. Lazima kutakuwa na changamoto zake, up and down zake, unacheki. Na kila mtu huwa anakosea, hakuna mtu huwa hakosei. But lazima tuangalie, okay, nimekosea, si ndio? Na nimekubali, nimekosea, what next? At least nipatie chance, unaona? Nipatie chance, tuweze kuendelea pamoja.
Unajua ile last time Suzy alikuwa hadi alilia juu anajua clearly unajua Mage. Anajua clearly mko na mtoto pamoja. But we King'ori una insist haumjui kabisa. Hiyo kitu ilimhurt.
Yeah, najua, but ni venye sikuwa nataka nimlose. Na unaona, mi nilifanya hivyo out of ile kuprotect love yetu, unacheki. Sikuwa nataka, unajua kuna vitu zingine ningekubali, tena kila kitu iharibike kwa sababu mi najua Maggie. Na mi niseme hivi, mi Maggie hata nilimwambianga kitambo, si ati akikuja hapa ilikuwa surprise kubwa, kwa sababu mi for one simpendi.
Okay.
Unacheki, na nilishaimwambia uko hapa na uko nyumbani kwa sababu ya mtoto. Na hasa ni kwa sababu mathe amesema lazima ukae hapa, lazima ukae hapa juu uko na mtoto wangu. Unacheki, si ati ni big deal ama ni nini. So watu waache kuona ni kana kwamba ninatupa familia, ati natupa mtoto, natupa wife. Wife saa ngapi? Mi siwezi sema Maggie ni wife yangu. Anakaa kwetu kwa sababu ako na mtoto wangu. Unacheki? Lakini mi sija accept kama yeye, kama wife yangu.
Kwa nini haukukuwa umeambia Suzy kuhusu mambo ya mtoto before?
Unacheki? Singemwambia, unajua hizi vitu lazima uende ucheze bado pole pole, kwa sababu mi by the way ile kitu naweza sema ni ya kwamba hata unajua sasa huyo mtoto bado sikuwa sana sana nimemweka kwa mind sana. Hata kila mahali nikienda huwa hazinakujangi first priority.
Eh.
Yeah, kwa sababu ingekuwa ni poa wangeenda na mama yake waende waanze life pengine.
So wewe hata haushughuliki na mtoto, you don't care.
Yeah. Who cares?
You don't care.
Yeah, but as from now
Why don't you care about your own child?
ni kwa sababu by the way hizi vitu huwa zinanichanganya sana. Kwa hata sijui huyo mtoto kama ni wangu ama ni wa Gĩcũgũna.
Eh?
Nitajuaje? Wanjiku. Mtu anashinda akiimba mtu mmoja mmoja mmoja, hata wewe unaweza feel aje? Surely. Yeah, so that hapo nimemwaccept kwa sababu aliweza kuingiza pia mathe box, akamwambia ni wangu. Who knows?
But wewe yuko sure.
Mi siyuko sure. Yeah, kwa sababu unaona alitoka kwa Gĩcũgũna. Na acha nikwambie hizo zilikuanga zile game za kitambo, unacheki. Na hiyo hata Gĩcũgũna ni kimtu kilikuwa tu hivi hivi hivi. Na kilikuwa kihanyi sana.
So bado ako. Bado ako huko kwa hiyo area yenyu.
Hata sijui, unajua saa nini sikaangi huko sana. Sijuangi, by the way kuna time nilikuwa naulizia story zake, nasikianga tu anaonekananga tu huko. But si huwa shughuliki sana kwa sababu sitaki kujua mengi kumuhusu kwa sababu sina kazi yake. Yes. So, hiyo ndio kitu ilifanya nikaweza kukosana na Maggie sana. Kwa sababu, wacha nikwambie, hakuna vile, na pia watu wanaweza elewa, hakuna vile unaweza taka unajiforce kwa relationship ama marriage yenye haiwork. Unaona? Kuna vile tunaambiangwa better unaondokea before vitu mbaya ziweze kuhappen. Unacheki? Unaweza oa na
Mlikuanga mnapigana?
mimi sikuwahi piga nani Maggie.
Eh, eh. Mlikuwa mna argue.
Lakini yeye anabishananga sana.
Eh.
Anaweza hata kukushika mashati na yeye ni, unaona, anakuanga kamofaya. But all the same, hizo maisha ni maisha mob sana. Hata wewe ukiwa mature venye uko, kuna vitu hata ukiwa kwa marriage. Okay, kuna watu huwa wana divorce pia wamefanya wedding ya church na wana divorce kabisa cha ukweli kwa sababu wanaona hakuna mahali wanapelekana. Lakini Maggie hataki kuelewa. Sijui kwa nini hataki kuelewa, as in vitu hazikuenda vizuri, lazima kila mtu ashughulike na njia yake. Na that's why mimi at least najaribu kutafuta mtu mwenye at least tutapush na yeye, mwenye atanipenda, mwenye tuta share life na yeye vizuri na love. Yeah, vitu kama hizo.
Yeah.
So of course, Angels, the most important bit about this interview hapa leo na King'ori ni juu King'ori anaenda kwa Suzy na ulikuwa na surprise yake. Unataka kumpeleka wapi? Aone kina nani? Tueleze hiyo story.
Surprise yake. Mimi by the way vitu venye kutokana na hapa sasa vitu zimefika hapa, nataka vitu zikuwe open kabisa. Unaona? Na mi by the way kuna time nilikuwa nimeambia mathe. Mi najua unaacha aka kasichana kakae hapa, aka kamwenda wazimu aka. Mi sikapendi. Unaona? Na kuna mtu nitakuletea nikwambie huyu ndio wangu na huyu ndio nimeamua nikae na yeye. Na nikamwambia kuna time sasa utakaa na Maggie hapa forever, ata have kuenda na mi nikae na mtu mwenye napenda, kwa sababu vitu zikiharibika si lazima mkae hapo, unaona? So nataka nijaribu ku surprise Suzy hivyo, ni at least ndio aone vitu ziko serious. Unaona kama saizi nikianza kumwambia sijui nitampeleka out nini, but nikimwambia official nitampeleka kwa wazazi, at least wazazi wamjue na niweze kuambia wazazi huyu ndio napenda, at least nafikiria pia hapo atafurahia. Yeah, at least tuweke vitu open sasa kutoka hapa hivi.
So kutoka hapa tunaenda kumuongelesha, akikubali mwelezee vile kuko, mwambie utampeleka kwa wazazi wako.
Hiyo ndio napanga. Yeah, na nataka tu ikuwe successful juu by the way kuna hata time nilikuwa nimepigia mathe, nikamwambia ninapanga kukuja. Nikamwambia tukishapanga vitu vizuri nitamwambia. So hata mathe anajua kuna watu wanakuja. So sitaki Suzy ani disappoint kwa sababu mi niko ready. Sasa niko ready kuweka haya ni yale mapenzi yetu publicly, as in pia kwa wazazi nini nini vitu hizo ndio hata yeye ajue nampenda.
Okay.
Yeah.
Na sasa nikuulize, because Maggie is going to be there, don't you feel like itakuwa difficult ku break that news ati sasa nataka kupeleka Suzy kwa wazazi, wazazi wenye wamekuwa wakiishi na Maggie for that long, wenye una feel kutaenda aje hapo?
Mi Maggie najua dawa yake. Yeah, ngoja tu.
Dawa yake ni gani?
Najua dawa yake. Mi najua okay, nishajipanga already kwa sababu okay, for the first time nilisema Maggie sikuwahi mpenda, unaona hata sahii sijampenda. Na hata yeye anajua, namwambianga tu, namwambianga sasa utashinda ukijiforce kwangu kwa nini? Anajua. Na bila hata tunaenda kwa Suzy hakuna kitu tunaenda kuficha. Ati nini? Hata kama atakuwa hapo tu nitaambia Suzy venye nataka kumwambia hata akiwa hapo. Siogopi.
Uogopi kitu?
Yeah, juu nini bora tu Suzy ndiye ako kwa roho. Hizo zingine ni bweha.
Ati ni mbweha.
Kunywa maji.
Do you think Suzy atakubali proposal yako ya kumpeleka kwa wazazi?
Unajua kuna time alikuwa ananiuliza, kwani unasemanga unanipenda, kwani hutakangi kuweka hii mapenzi pia wazazi wajue uko na mpenzi nini?
Yeah.
Namwambia wacha tugoje mpaka wakati ufike. Hata yeye kuna time alikuwa anatamani sana tuende kwa wazazi, tuende hizo ma blessings na nini nini. So najua tu akisikia tu hivyo ataona at least ni yeah, nina make effort na najaribu iwezekanavyo at least nini yetu ikuwe perfect.
Una make effort.
Yeah.
Unataka ku rekindle the love.
Kabisa.
Lakini sahii sasa tunampelekea nini? Hatujambebea anything. Tunaenda tu hivyo ama tutanunua vitu?
Nitajua, unajua mtu haendangi mkono mtupu, lazima niende na kashopping kidogo tu ya kuapologize, vitu kama hizo. So, kuna venye nimejipanga tu.
We, umeanza kukuwa mromantic.
Hata yeye anajua. Hata yeye anajua hivyo.
Ukiamua.
Mi nikiamua, nimeamua. So, anajua kuna mahali tu hata yeye namfinyanga tu. Kuna kashindano yake kabatoni yake hata yeye anaona yenyewe King'ori.
So wait, we are hoping like leo inaenda kukuwa successful. Tutaenda tuone kama Suzy atakubali kuongea na sisi. Tusikie stories za Maggie pia, because I'm thinking mkirudiana na Suzy, Maggie atakaa hapo na nyinyi sasa mkuwe kama mko wote watatu, ama atarudi nyumbani. Wewe unataka aje?
Hata yeye akiweza kubali, mi by the way mimi, unaona shida ya Maggie ni kujiforce, unaona? But kama atakubali basi tukae tukiwa watatu, si ni sawa tu. Hata kama Suzy hata yeye atakubali tukiwa watatu, mi niko tayari kuwaoa wote wakiwa wawili.
Ati
Niko tayari, yeah.
uko tayari kuoa Suzy na Maggie wote wakiwa wawili?
Niko tayari. So,
Najua wameelewana hapo, kwanza tumeipiga tick. Wakikubali sasa ni waoe muishi pamoja.
Unajua Shiko, hujajua kama wameelewana kwa nini. Unaona? Cause kuna ile unajua labda kuna ile sasa Suzy anasema huyu mtu ni mimi nilimleta hapa.
Okay.
So lazima nijue amefika nyumbani safe. Unajua? Hujui kama pengine wameweza kuongea mambo za biashara na nini, hujui, but tutaenda kujua. But mimi venye naweza sema, okay, mtu anakosea na unajua pia serikali imekubali hata ukuwa hata na wife watatu, watano, wawili si mzigo kwangu. Yeah, itakuwa mzigo.
Wawili unawezana nao.
Hata itanifanya nikuwe na effort pia ya kwenda kufanya kazi sasa.
Na si umesema upendi mage.
Yeah. Ndio nasema kama tu atajiforce kukaa hapa na Suzy atamkubali. Sasa mimi nifanye nini? Unaona?
Wewe tu unakubali tu pia.
Na itadepend pia na tukienda nyumbani venye kutaenda sasa.
Okay.
Yeah.
Well, hebu Angels uniambie what you're thinking. Of course we're going to visit Suzy tuone kama atakubali kuongea na King'ori. Don't forget to subscribe. We are on road to 100K subscribers. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.